Mwingine. Huyu ni khalifa wa Allah, ana role, ana kazi ya kusimamisha ukhalifa wa Allah katika ardhi. Ile wanasema morphological appearance. Ndio. Kuna wanawake mashallah, Allah ameonyesha ufundi wa uungu wake, kaonyesha pale. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia maswahaba wake, aliwaambia alipokuwa akiwaambia misukumo inayowasukuma watu kuoa, misukumo inayowasukuma wanaume kuoa. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba, tunkihu almar'at, huolewa mwanamke biarba, kwa mambo mane. Tunkihu almar'at, huolewa mwanamke, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema biarba, kwa mambo mangapi? Manne. Hadithi mashuhuri, limaliha, kwa mali yake. Allah anazungumza msukumo, msukumo unaomsukuma mwanaume kumuoa mwanamke, limaliha, mali ya yule mwanamke humsukuma mwanaume kutaka kumuoa mwanamke mwenye mali. Walhasabiha, na nasaba yake, ukoo wake. Anasukumwa mwanaume kumuoa mwanamke kwa kutazama ule ukoo wake, ile famili yake. Walijamaliha, uzuri wake, mwili wake ulivyotengenezwa, ulivyoumbwa, ule uzuri wake pia humsukuma mwanaume kumuoa mwanamke. Walidiniha, na dini yake. Msukumo mwingine unamsukuma mwanaume kumuoa mwanamke ni ile dini ya mwanamke. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amemaliza sifa nne zinazopelekea mwanamke kuolewa. Sifa nne, mali yake, nasaba yake, uzuri wake au dini yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamaliza. Kisha Mtume sasa katika haya mambo makubwa manne akatilia mkazo jambo moja. Tumeelewana vizuri eh? Haya mane akatilia mkazo jambo moja. Unaona? Aliposema fadhfar bidhati din. Bas maanake fadhfar, bas ninyi Waislamu, fadhfar bidhati din, nyinyi kamateni ile sifa ya dini, ndiyo muifanye sifa kubwa, ndiyo muifanye sifa ya msingi. Kwa nini? Tarbati yadaka. Wafasiri katika tarbati yadaka kuna neno hapa la mkono, lakini wafasiri wanasema ndipo utakapopata faida zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajakataza usimuoe mwanamke kwa uzuri wake, hajakataza usimuoe mwanamke kwa mali yake, hajakataza usimuoe mwanamke kwa nasaba yake. Alichosisitiza muoe mwanamke kwa dini yake. Sasa panaweza pakatokea bahati kwa mwanamke yule ikapatikana dini na mali, ikapatikana dini na uzuri, ikapatikana dini na nasaba. Tumeelewana eh? Ama ikapatikana dini, ikapatikana na mali, ikapatikana na uzuri, vikapatikana vyote kwake.
ama kikapungua kimoja. Lakini Mtume akasema Allah Allah, pasipungue dini, iweko dini. Sasa tazama hivyo vingine, kwa sababu it's a serious, tunazungumza seriousness ya swala hili la kuoa ama kuolewa. Sawa sawa, eh? Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu ni kiumbe anayechukua muda mrefu kujitegemea, kwa sababu lengo lake pia katika maisha ni kubwa zaidi. Lingekuwa lengo ni kula na kulala, mwanadamu unamzaa asubuhi anajitegemea jioni kama nyumbu, kama kifaranga cha kuku. Lakini lengo la mwanadamu lililokusudiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kubwa mno. Ndiyo maana mwanadamu ana malezi marefu mno. Mwanadamu anaweza akalelewa na wazazi wake miaka 30. Sawa sawa, analelewa na wazazi. Huyu ana kusudio, ana dhumuni kubwa sana kwenye maisha kuliko wanyama na vitu vingine. Huyu ni khalifa wa Allah, ana role, ana kazi ya kusimamisha ukhalifa wa Allah katika ardhi. Kwa sababu ya unyeti wa jukumu hili, pia Allah na mtume wake hawakuacha matangamano ya mume na mke pia yawe ya hovyo hovyo bila kuiwekea misingi madhubuti itakayowaleta watu pamoja katika lengo moja la kusimamisha ukhalifa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana Mtume anasema fadhfar bidhati dini, Allah Allah, shikamaneni na ile sifa ya dini. Tumeelewana? Sasa nyingine mzitazame. Elewana vizuri. Hadithi hii inatiliwa nguvu na aya ambazo inshallah tutaziona Jumatatu, pale Allah anapofika naye kusema pakipatikana kijakazi lakini ameshikamana na dini, basi kijakazi ni bora kuliko muungwana. Sasa hayo ni maneno ya Allah, tumeelewana? Muoweni wanawake wema hata kama ni vijakazi. Allah amesimama kwenye dini. Fadhfar dhati dini tarbati yadaka. Dini sisi wala si kitu cha mwisho, hatukitaki kabisa. Afadhali ingekuwa ni chaguo la mwisho, lakini leo vijana wa Kiislamu wanaokusudia kuoa na mabinti wa Kiislamu wanaokusudia kuolewa, swala la dini wao hamna kabisa. Leo katika jamii ya Waislamu, statistically, ukichukua takwimu statistically, utakuta mabinti wa Kiislamu wanaokwenda uchi, miili yao iko uchi, wamebadili rangi ya sura zao, wamebadili umbile la nywele zao, maungo yao yote yako uchi, wanaolewa haraka zaidi kuliko wanawake waliojistiri kwa hijabu. Mpaka wazazi wa mabinti wanaovaa hijabu hurudi kuwalaumu mabinti yao na kuwatukana, jifunike funike mahijabu yako utaozea ndani, kwa sababu jamii inaona wanaoolewa kwa haraka ni wale wanaokwenda uchi kuliko wanaojistiri kwa hijabu. Kwa nini? Kwa sababu chaguo, kipimo cha jamii cha kupata mwanamke si dini. Leo mabinti zetu wako katika challenge. Tunawasomesha darsa za kina mama hapa, unasomesha kwa kweli, unaona changes, unamuona binti anajistiri, binti anavaa, anaswali, athari unaziona. Ndivyo anavyochelewa sasa kupata mme, yaani ndivyo hawezi kupata mme. Ndio unamuona kijana ana msimamo wa dini, anachangamkia mambo madini, yuko mbele, Unashangaa anapofikia kutaka kuoa, haowi mwanamke unaidhani ana msimamo wa dini. Utashangaa anakokwenda kuoa, mpaka unasema huyu ni fulani na juhudi zake za dini kamuoa fulani. Unamuuliza, anasema tarekebisha. Never, never. Tamrekebisha, ulimuumba wewe? Never. Hata mabinti waliovaa hijabu wako kwenye challenge, ndio. Na maskini kwa uchamungu na maisha namna alivyoelewa na kujitupa kwa Allah anakotaka kujitupa, inafikia mahali anazidiwa na hali ya maumbile, inagongana na uchamungu. Binti anaingia ushujaa wa kumwandikia barua mwanaume, kwa msimamo wako wa dini, mashallah, nadhani tutafikia lengo la kuumbwa kwetu kama Allah anavyotaka, naomba uninusuru. Kijana Muislamu anaichukua barua ya binti anaifanya sinema. Oneni bana, ndo sisi masharifu wanakuja wenyewe. Haoni ni ibada, haoni ni uchamungu, haoni. Unamdhalilisha. Sema sisi masharifu bana, wanakuja wenyewe, ona barua. Na kwa mabinti zetu ni hivyo hivyo, ni hivyo hivyo. Huyu kijana anataka kuoaje huyu? Msimamo wake kimaisha ukoje? Hata kama uwezo wa ugali upo, lakini kule kuswali swali sana na kuonekana madarasa darasa sana, Korani Korani sana, binti anaambiwa hawa bwana hawa, ukiwa ustadhi ndio kabisa. Nani ustadhi? We binti, maustadhi unawajua wanakula mpaka Waislamu wachange. Shauri yako. Ndoa hamna. Ndio jamii imekuwa hivyo. Si mnanielewa vizuri? Msimamo wa dini leo, uwe mwanaume uwe mwanamke, si kipimo, si kigezo. Na ndiyo maana leo tunashindwa kupata Islamic family, na ndivyo tutakavyoshindwa kupata Islamic society. Namuuliza kijana mmoja, wewe mwenzetu, tunakufahamu, tunajua ulivyo na msimamo wa dini, imekuwaje tena binti huyu wewe umemuoa? Anasema hawa ustadhi wavaa hijabu hawa, nikwambia hawa shida bana, itakuwa ulale. Yeye akisikia adhana kishaamka na wewe sasa ajui umechoka, anaogopa kuamshwa, anaogopa yeye atataka kwenda sijui Salmakoni, ataambiwa israfu. Anatafuta wale ambao wakitaka israfu ya wala, wakitaka nini ya wala. It's a challenge. Na mijitu mitembea uchi ikiolewa ina wasanifu wa hijabu. Vaeni dada, tutakupigieni tu indicator. Yaani tunaondoka sisi. Sasa hii ndiyo hali ipo katika society yetu, ipo katika jamii yetu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesisitiza dini, amesisitiza mtu ana msimamo wa dini. Na maswahaba walimuuliza, ya Rasulullah, mbona unasisitiza sana dini? Kuna nini katika dini unasisitiza sana dini? Kwa nini? Mtume swalla salama akazidi kusisitiza, akasema, zaujuha mimman yataqillah, waozesheni wale wanaomcha Mwenyezi Mungu. Yaani binti muozesheni kwa yule mcha Mungu. Tumeelewa?
Ni tafsiri na kwenda kwa mwanaume na mwanamke, ingawa hapa lafudhi inayotumika jina ni la mwanamke. Zaujuha, muozesheni, mimman ittaqillah, anayemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Fa in ahabaha, huyo mtu akimpenda huyo mwanaume akramaha, atamfanyia ikram kubwa. Tumeelewana eh? Kwa sababu ya msimamo wake atamfanyia ikiramu akimpenda. Kinyume chake, wa in abadhaha, akimchukia basi hatomdhulumu. Akazungumza advantage moja ya mcha Mungu, akimpenda atamfanyia ikram, atamfanyia takrima, kwa maana atamfanyia mambo ya ziada, sawa sawa. Lakini pia ikimuingia chuki atachunga sana kutomdhulumu. Si umeelewa? Anasema ndio advantage. Kwa hiyo ile fadhfar bidhati din, maana yake hiyo, ukimpata mtu mcha Mungu akikupenda atakufanyia ikram, atakukirimu. Akikuchukia hawezi kukudhulumu, hawezi kukutukana, hawezi kukupiga, hawezi kutoa siri zako, hawezi kukushindisha na njaa, hawezi kukutembeza uchi, hawezi kukulaza chini, hawezi kukufanyia lolote la dhulma kwa ucha Mungu wake. Kwa hiyo vyovyote itakavyokuwa, wewe utabaki ni binadamu, utasalimika na utaishi maisha ya binadamu. Na ikifikia hawezi tena kukaa na wewe, atakuacha kwa ihsani. Si umeelewa? Mtume anawafafanulia masahaba. Wenye kuwa na bahati ya kitabu hiki wasome mlango wa ndoa, ni mrefu sana, Fiqh Sunna Said Sabiq. Mimi ninasoma kwa sababu siku hizi alhamdulillah inaokota okota, si haba. Siku hizi naokota okota, usiniibie mbio mbio. Tumeelewana vizuri? Si? Kwamba ndio Mtume swalla salama, lakini hakatazi tafuta mwanamke, manake sofa Allah anasema fankihu ma twaba lakum minan nisai, waoeni wanawake mnaowapenda. Kuwapenda manake wanaokuvutieni ni wazuri, ukimtazama maisha Allah unaridhika, unasema nacho kitu. Allah hajakataza. Na uzuri mabwana hauna formula. Kizuri kwako kwangu kibaya. Watu huchanganya hivi, kampendea nini mwanamke yule? Uzuri ni macho, na macho yetu hayaoni sawasawa. Wewe utasema kampendea nini, mwenzako ndio kafa kabisa. Ndo anasema nini, uzuri uko kwa mtazamaji. Naelewa? Sasa yule atakayekuvutia, atakayekuridhisha, wewe unapenda tipwa tipwa, kuna mwenzako anasema anapenda slim fit. Kuna mwingine anasema awe amezidi, kapungua sana, awe wa wastani. Mwingine anapenda mweusi, mwingine maji ya kunde, mashallah anaweza akatoa bila mwingine, yani ala kuli hali, kila mmoja anapenda namna anavoguswa katika moyo, anavoguswa katika nafsi, lakini iambatane na dini. Mtume anasisitiza, amekuachieni uhuru uzuri, lakini amekufungeni kwenye nini? Kwenye dini. Hapo amekuwa muoe ana mali, mashallah muoe, lakini shekhe awe na mali, awe na dini. Leo wako wanaume wameoa wanawake wenye pesa, sawa sawa, eh? Maisha yao ni mabaya mno, maana sikuoa ni kuolewa. Mabaya mno, hana amri, hana uongozi, anapangiwa na yeye kama anavyopangiwa na watoto. Tena yeye utumwa. Sasa gari hiyo leo watoto outing 10,000, baba anachukua watoto na gari, mama akasema watoe outing.
Akimgusa mama, usiniguse leo, akili yangu imeharibika. Tena uwe kula. Tumeona watu wanapelekwa puta. Mama ana pesa na yeye maskini ana hofu, akijinasua pale mtamuonaje? Na yeye mmezoea kila siku kumuona kwenye Cressida Potash. Hana dini mama, ana mali, hana dini. Ndio. Siku moja niliwauliza kina mama katika darasa zetu za kina mama, nikawaambia, hebu fikiri mwanaume mmeo hana chochote anachohemea kwako, si chumvi, si mkaa, si lolote, manake hana kazi. Akiamka yeye yuko nyumbani, msaidizi anapika chai anakunywa, akimaliza kunywa anakaa kwenye TV na magazeti. Wewe mama unaenda kushughulika, ukirudi anakula chakula, anakaa kwenye TV ama analala. Sasa ndio sasa mme wako anakula, hahemei, chumvi imezidi kwenye mboga, anafoka, bwana mnazidisha chumvi. Hebu wewe mwanamke, nataka uniambie, utamtazamaje? Utamjibuje? Ilikuwa mtihani mkubwa sana. Ahemei sasa, chumvi imezidi ama mamboga mabichi, anafoka baba mwenye nyumba, mnanipikia mamboga mabichi, hamna sentano yake, ni wewe mama. Wewe utasema. Nilipata majibu, walinijibu kweli, walinijibu kweli kwamba awe hana kitu kisha anachonga, ataondoka, ataondoka. Mimi siwezi. Kama hana kitu kimya, mabichi sawa, ahemei. Wakaniambia ataondoka. Nikamwambia mmenijibu kweli. Mngenijibu kinyume ningejua mnanidanganya. Kwa ninyi wake zetu wallahi anaondoka. Hata kama kukosa kwake kazi, wewe unakuelewa kwa nini hana kazi. Si kwamba hataki kazi, ni kwamba hana, labda kafukuzwa. Tumeelewana? Hajapata msingi wowote wa shughuli. Mbona chai haina sukari? Mambo gani haya? Chai haina sukari, chapati za jana mnanipa mimi za jana. Naambia kina mama, reaction yako kwake itakuwaje? Sema ataondoka. Kama mimi ndo nakaa kwake nitaondoka. Ndio. Ana mali. Lakini hana nini? Hana dini. Angekuwa na dini, angeona ile anayofanya ni sadaka, ni thawabu kwa Allah. Sofa ni mme wake, ana haki ya kufanya hayo, lakini hana dini. Sasa utaondoka. Kuna baba mmoja katika maisha haya alikuwa na kazi ya madaraka, akajenga nyumba yake nzuri, akanunua baadhi ya miradi na nini. Wakati yeye yuko kazini, mama anashughulika na miradi. Unaona bwana, anashughulika na miradi. Mama akajua namna ya miradi ilivyo. Baba akastaafu kinua mgongo, akainvest kwenye miradi. Wameisha miradi ikakolapse, baba akafikia akawa hana pesa tena. Tumeelewana? Baadhi ya miradi mama akajiandikisha yeye. Sasa baba akawa analishwa. Ikawa sasa siku nyingine ananyimwa chakula, yeye anamezea, inamsonga, siku nyingine chakula kimepoa, akaanza kudharauliwa hata na watoto waliozaa mwenyewe na yule mama. Sasa ikawa mawazo, nywele ya chani, ashevu, afanye nini? Akakutana na rafiki yake, akamwambia, bwana vipi sasa, mbona sasa bwana maisha nyumbani tabu, mimi nimekuwa sasa mbwa mle ndani, si baba si nani, hawanijali, mbwa mle ndani. Tumeelewana vizuri? Mwenzake yule akampa maarifa. Sasa bwana, maarifa ya kufanya ni haya na haya na haya, utakomesha habari yote hii. Yule bwana akasema naam. Basi siku moja akamtafuta rafiki yake asiyejulikana, akampeleka mpaka kwake. Unaona?
Akasema naam bwana, basi hiki ndio chumba unaweza ukafanya ni chumba cha kulala. Hapo ukafanya ni watoto, ndio nyumba yangu bwana, katika uhai uliojaliwa. Twende na jikoni, twende. Akameza na jikoni, kisha wakaagana. Sasa mama, sasa huyu mgeni vipi sasa? Nataka nimuuzie nyumba. Maana humu ndani nimekuwa mbwa, siulizwi. Sasa niuze nyumba mimi niende hovyo. Du! Watoto, baba yenu mnaona nyumba anauza hii. Basi zikaanza huduma sasa, maji ya moto. Basi zinaendelea. Zinaendelea mpaka leo. Ingawa hivyo hivyo kwamba usipolifanyia bwana litauza nyumba, lilishaleta mteja. Naona? Basi yule bwana sasa anafuliwa, anapigiwa pasi. Huduma zikipungua anakumbusha ile. Mteja tutauza nyumba. Ndio. Na leo vijana wako interested na wanawake wenye hela. Very interested. Wenye hela. Taka sana mwenye hela. Unaoa mwanamke bwana, walau anakaa ofisi. Ukikwama nyanya anachangia. Ukikwama kasukari na yeye anafanya nini? Anachangia. Okay. Okay. Lakini awe na dini. Akikosa dini bwana, tuulizeni sisi. Akikosa dini, awe na dini, awe zuri. Allah ameliumba vizuri. Ile wanasema morphological appearance. Ndio. Kuna wanawake mashallah, Allah ameonyesha ufundi wa uungu wake, kaonyesha pale. Wapo. Ndio. Lakini awe na dini. Hana dini bwana, hana dini. Hana dini. Nzuri, hana dini. Na unaweza ukajikuta unaona kuwa mtumwa wa uzuri wake, kumwacha hutaki, maana kila ukilitazama linaenea hapa. Unasema inshallah Allah atajalia, atajirekebisha. Mwanadamu ndio huwa alivyo, atajirekebisha. Unaona subira, utagombana, nyi bwana tabia yenu subira ndogo bwana, nikiwa atajirekebisha, nampa mawaidha. Hana dini. Ndio. Awe na nasaba nzuri, nasaba bora, lakini awe na nini? Na dini. Naweza ukaoa mke ukataka nasaba kama za kina Saddam Hussein, nioe dada yake na Saddam, maana yake ni ukoo wa rais. Unaoa, lakini ndo Saddam aking'oka wanatafuta na mashemeji. Na mashemeji zake nao wanafanya nini? Wanatafutwa. Tabidi na wewe uingie mafichoni. Na wewe ni shemeji tu. Maana koo bora nazo zina gharama yake. Tumeelewana? Ndio. Lakini Mtume swalla salama akataja sifa nne, lakini akasisitiza sana dini kwa faida ya dini. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsifu mwanamke mzuri, sio mzuri wa umbile, alimsifu mwanamke anayestahiki kuolewa. Ukiacha sifa hizi, Mtume swalla salama alimsifu mwanamke anayestahiki kuolewa, akasema mwanamke mwema. Hakusema mwanamke mzuri, mwanamke mwema. Akataja pia sifa zake katika hadithi. Inshallah tutazitazama Jumatatu ijayo. Salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.